Your husband is evil. So stop going into churches, Madam Ruto, and praising your husband by using the God's name in vain.
Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. Guys, don't try to swipe up this video. Nataka ufuatilie hii video kini then uniambie pale kwenye comment section. Mtazamaji wangu, Rachel Ruto, the first lady of the Republic of Kenya, is lazy. Unaona mtazamaji wangu, is lazy. Hajali hao vijana ambao wako wanaweza kukufa kama kuku pale kwa streets kila county, lakini Rachel Ruto ametulia. Unaona mtazamaji wangu, na anajidai kwamba ni mja Mungu. Residents nao wamekataa. Nataka nikuwekee hii video ukasikize vile walikuwa wakiweza kuzungumza, walikuwa wakiweza kurusha bombshell, walikuwa wakiweza kumgombanisha huyu anayejulikana kama the first lady, the wife to William Samoei Arap Ruto. Hebu tazama.
Rachel Ruto, you are a mother. You have your children. You know the pain of childbirth more than most of us who may not have given birth. Rachel Ruto, you are a woman of God. You kneel before God every morning. You kneel before God every evening. This evening when you go down to kneel and pray, remember huyu mama mwenye amepoteza mtoto wake.
Madam Ruto, nilikuona juzi ukizungumza wewe, my sister, sitaki nikukosee heshima, lakini nakwambia tena, kama wewe kweli Madam Rachel Ruto, the first lady, kama wewe kweli unataka kusimama uzungumze maneno ya Mungu huku ukimsifu mume wako, kama ulivyozungumza juzi, clip ile pale, ukisema kwamba mume wako ni mtu wa Mungu, nakuuliza hivi, wewe Rachel Ruto, nakuuliza hivi, who did all that kama si mume wako William Samoei Ruto? Kwa nini mnachukua vijana wa watu? Nyinyi watu nyinyi, wewe Ruto, wewe, nimekuambia, angalia Madam Rachel, mimi I'm not here to condemn you of anything, lakini I'm here to tell you one thing. Your husband is evil. So stop going into churches, Madam Ruto, and praising your husband by using the God's name in vain. Watoto wa watu wanapotezwa. Kama watu wamezungumza katika internet, we are a democratic nation made up of a constitution. Let it be used. Kesho wewe Madam Rachel, mtoto wako Nick, nimekuapia kwa Mungu aliye juu mbinguni, atakuja kupotezwa wewe. Utalia kilio cha mbwa meno juu. Trust me. See, you believe in the Jesus that you are preaching in churches, don't you? Well, nakuuliza Madam Rachel, look at me. Huh? See, wewe unaenda kwenye makanisa una preach. Juzi si ulikuwa kwenye kanisa ukamsifu mume wako kwa jina la Bwana Yesu? Mimi nakwambia hivi, the Jesus that you were talking about that is leading your husband, that's not the Jesus. That's not the Jesus of Nazareth. That's the Jesus of the DCI and the Jesus of the State House. Kwa hivyo nenda ukakae na huyo Jesus kwanza chini, invite him for a cup of coffee, that so-called Jesus. Halafu mwambie bwana wangu amechukua watoto wa watu. Na mkisema Ruto is not involved, who is? Tell me. Hebu mtu mimi nataka aniambie, who is if not Ruto? Believe me, in the name of God. Believe me, Madam Rachel, haki ya Mungu. Ninakuapia kwa Mungu kama vile nilivyo hapa kwa watu wengine. Believe me, Madam Rachel, see what will happen to your family. If this is what your husband is doing to other people's children, huh? You wait and see what will happen to his children, which are yours as well. Mungu sio Kariuki. Mungu sio Arap Sugoi. Ha? Mungu sio Kalonzo. Mungu sio Dr. Mkeni.
You will see what God will do. That very God that you are talking about. You wait and see.
Our Kenyan First Lady, Madam Rachel, what are you building up, my friend? Siku hizi hatukuoni. Tuoneshe kama ile sukuma ya State House kama imekuwa, wafanyikazi wamepikiwa nini nini. That is, tulijua uko na shamba la sukuma hapo State House. First Lady Rachel, what are you working on? 3 years down on the line. You want to tell us that, Rachel, we brought your husband and you as a first lady and your husband as a president. Upande sukuma State House. Userve your family, wapikie chai nini, ukiondoka userve, uliserve your family ulipokuwa huko bibi ya president. Sasa hii pia wewe ni bibi ya president, hakuna kitu utaleta at least tuone mwanamke mwenzetu ametuletea kama vile bibi ya Uhuru. Na ule mama yetu mwingine alienda,